Ukisikia mtu anaiba hapa, ujue huyo ndo mchawi, kwa sababu anawaibia nyie, wala hamuibii mkandarasi. Sababu wako wananchi huwa hawajui, wakiona mtu anaiba kwenye mradi wanafurahi, wanafikiri mkandarasi kaibiwa. Kumbe mkandarasi akiibiwa simenti iliyobaki ndio wanaochanganya, mradi unaokuwa sio imara ni wa kwetu.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amekemea vitendo vibaya vinavyofanywa na baadhi ya watu katika miradi ya serikali na kuwaomba wananchi kutoa taarifa pale ambapo kumeonekana kuna wizi umefanyika. Mheshimiwa Senyamule ameyasema hayo wakati akikagua mradi wa maji uliopo wilaya ya Chemba mjini, ukiwa huu ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi kama ilivyo ada ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Chemba. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Namwambia Mama Samia asante sana, Mungu akujalie.
Mungu amjalie Mama Samia.
Amjalie Mama Samia, tunakushukuru.
Haya, tutamfikishia salamu kwa wanawake wa Paranga wanangoja maji, wanashukuru.
Sawa, asante. Ndio maji tunashukuru, ndio tumepata huduma.
Haya, mpigeni makofi mengi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma, Chemba, Paranga.
Ya Chemba.
Jamani, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua wakati fulani ukiona vitu vyenye furaha furaha hivi, kuwa tangu uhuru tulikuwa tunahangaika na maji na maji, lakini leo ametokea mtu mwenye utashi akaridhia hela zije Paranga ambazo zitaenda kupeleka maji Chemba, ni kitu ambacho kinaleta faraja sana. Mheshimiwa Rais anatamani amtoe mama ndoo kichwani, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema mpaka ifike 2025 85% ya wananchi wao wamepata maji. Sasa mimi na hakika kati ya 85% ya kwingine hapa Paranga itakuwa ni 100% wakati wenzetu wana 85, kwa sababu sisi mradi uko hapa kwetu. Nitoe tu rai kwa wakandarasi, fanyeni kazi kwa wakati, na tumesema pale ikiwezekana muongeze vifaa, muongeze wataalamu, muongeze muda wa kazi. Ikiwezekana miradi hii iishe kabla ya Disemba au Disemba mwaka huu. Mwaka kesho sisi tuna jambo letu, tunatamani miradi iwe imekamilika, tunaiongelea tu na kuwaonyesha watu miradi iliyofanyika na iliyokamilika. Kwa hiyo mkifanya hilo wakandarasi, mtakuwa mmetusaidia sana. Lakini niwaombe wanapalanga, wakandarasi hawa wapo kwenu, wapeni ushirikiano, wanafanya kazi hii kwa faida yenu. Tusisikie wizi, tusisikie udokozi kwenye mradi huu. Mkisikia mtu anaiba hapa, ujue huyo ndo mchawi, kwa sababu anawaibia nyie, wala hamuibii mkandarasi. Sababu wako wananchi huwa hawajui, wakiona mtu anaiba kwenye mradi wanafurahi, wanafikiri mkandarasi kaibiwa. Kumbe mkandarasi akiibiwa simenti iliyobaki ndio wanaochanganya, mradi unaokuwa sio imara ni wa kwetu. Kwa hiyo onyeni vijana wenu, waambieni wakipata ajira hapa wahakikishe ni walinzi wa mradi huu, kwa sababu kuna hela zenu za serikali zinazoleta maji kwa ajili yenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu tuna mkutano wa hadhara pale, tulitamani tusiondoke bila kuwasalimia, lakini tutaenda kuongea kule na kusikiliza kero za wananchi pale mjini. Karibuni sana na Mungu awabariki sana.